Wherever you beautiful souls are watching us from. Au sio?
Ndio hiyo sasa.
Hope you've had a wonderful weekend here in Kenya. The weekend has been long, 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 long. Holiday imekuwa mrefu.
Kabisa.
Kuna watu iliisha jana, kuna wenye inaisha leo, kuna watu kama mimi na tunakumbuka ilianza
Uko sawa. Ai, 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 ai.
ilianza Saturday, lakini I know ilianza Friday, lakini like Saturday no.
Friday, Saturday, Sunday. Ngoja, Sunday, Monday, Tuesday.
Tuesday. Na sina Na sinafaa ishe leo, lakini bado si unataka Saturday silele kuja job.
5 days.
I just came in for live. Na leo tena nimekuja in for live. So I will officially resume tomorrow. Kazi na hivyo hivyo. Maisha ni tamu.
Unasikia raha. Wallahi unasikia raha.
Au sio?
Ndio hiyo sasa.
Na hivyo hivyo I have had a plenty of rest, au sio? Since unajua nasemekana on a weekend ama on a holiday you should try as much as possible you get enough sleep, hata ikiwezekana excess sleep for the sleep yenye au umeweza pata ukiwa una work hizo weekend na nini na nini. It really helps produce na heart issues kama cardiac arrest na nini the moment we rest fit na nini. That's the new research. So I will try to sleep more na more na more na more. Sitaki nikufe nikiwa kijana. So how have you been, CEO himself?
I've been great.
Nice.
Kusukuma tu life, holiday ilikuwa ndefu.
Na hivyo.
Ndio hiyo sasa.
So tumemaliza holiday, we are back and you tell us from home, how have you been? Umekuwa aje, au sio?
Ndio.
Hope you guys have been good na nini. And kama kawaida, shout out to our friends, our fans all the way from Minnesota, from Canada. Lucy, nimekuona pale, you really support us nayo hivyo hivyo manzee. Love na kuikwende. We have our friends from Texas na hivyo hivyo, I cannot mention you all. Since nina nayo hivyo hivyo, the more tutumia hizo ma message na nini. From Texas we have Francis na hivyo hivyo.
Kweli.
Yeah, from Hong Kong we have Matthew. Na hivyo hivyo, asanteni sana kwa kusupport.
Wengi sana.
Na sisi kama Westside, our Westside fans manze, siwezi wasahau. TWCC, the Westside Content Catalyst. Shout out to you. Nimekuwa na yeye by the way hii over the holiday. Yesterday nimekuwa na yeye.
Najua sherehe yenyu ilianza.
Hii ya leo,
Najua sherehe yenyu ilianza.
Hii ya leo Ili uko sure sherehe yetu?
Ilianza. Sherehe yenyu ilianza mapema. Kwanza nakwambia ile, lakini ni off the
Ah, ni sawa, unaweza pia watu wasiseme ati sijui nini off the live na hivyo hivyo all the way, na pia wasanii wetu wa Westside na nao pia tumekuwa nao over the nini.
Hii ni hii ni off the live.
Oh, unajua najiambianga I am the only blessed person whom I get to spend more time na wasanii na mimi si mwimbi. Nilikuwa naipata Kikele Tanteko pale vi shout out, Periro pale vi na nao hivyo hivyo, Stranger Boy, Bad Boy, mention them, na nao hivyo hivyo tumekuwa nao hapa hivi. Na kuna big project coming, by the way, big project, big project na kama watch out, na hivyo hivyo they are working on something.
Project.
Waliniambia ni spill the tea, lakini kwa sababu mimi ni mdaku na hivyo hivyo. Yeah, thank you for all of those who are logging Icepark TV. Nimekuwa na the area Ghetto Vibe Park na nini. So first thing first, kulikuwa na huyu msanii. Kulikuwa na msanii alikuwa ameweka aliweka concert. Ile gari ya concert ile, unajua ile big ile wanatumianga ile advertisement na nini. PA ilikuwa pale na nini, ameiweka kwa ground moja kubwa. Unfortunately, mafans hawakutana. Sasa alikuwa tu yeye, but kulikuwa na those two friends wenye walitana peke yake. Yeah, hata unaweza ona the two friends. So aliperformia the two friends only. Na akaenda home.
Oh, huyu na huyu.
So you see only, no, check. Watu toka mbali. Watu toka mbali, watu toka mbali. Acha kucheka.
You see,
And I don't know if you can show them hii nini nini tukiendelea.
I will show
You will show them hii tukiendelea. Yeah, it is. Yeah. So unapata. So they were the only wenye alitana tamita concert na nini na nini. So I felt for the guy. I was like, I wish I knew him. Hata angetumia link, mimi ningeenda. Hata tukue watatu, unaipata? Because I know how it feels to be a msanii, how it feels, eh? Lakini sawa. Wewe una devil gari pale hivi. Eh?
Na hivyo hivyo PA ilikuwa fiti.
Na watu ilikuwa ya kulipia ama ilikuwa free?
Ilikuwa free kwa sababu unaona iko kwa grao.
Eh.
Kwa grao.
But you see, the one thing is part of the process. What I want to understand and what I always say ni ya kwamba in this life you have to expect anything can come to life. And get unaweza project msee akose kutana kuta hata ni best yako kwa wawili, unaniget, unakuta hata at least yeye alipata wawili. Kuna wengine wanaekanga stage na wanakuanga peke yao. At least ni progress.
Wana perform.
Unajua ukiona at least unajua progress tunamaanisha umemove to a step hiyo kutafuta gari, kutafuta PA, unaniget, na just kuweka tu hiyo show, hiyo ni progress itself, unaniget. So unakuta si vile vitu mingi tunafanya zina turn up, but it is a progress na a step by, so asi give up. Hiyo ni kitu atakuwa anakumbusha wasee na kuwaambia, kwa sababu I believe so many artists, si yeye peke yake, wenye sahii ni big artists walianzia somewhere, hata walianzia walieka show, kwa sababu hata ni vile tu ya huyu ndio tumejua.
Asi give up.
Kuna hata wasanii big wanaeka show na wasee wa turn up, na wale wasee big ni big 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 artists, unaniget, na wasee wa turn up, unaniget.
Hata na big artist, big names huko nje.
So kuna wengine, so unakuta saa zingine vitu zina happen, na mi believe the good thing aliperform, unaget, kwa sababu mi believe ya kwamba hiyo unajua kuna ile point unaonanga imaginary hao ni wasee napiga show yako nini, it's part of the progress, unaniget.
Alafu
Na mi husema ya kwamba kuwa na beste wako real ile wanaweza
Kwa sababu msee najua ako na more than two friends. More than two friends.
So hao ndo walitokea.
Hao ndo walitokea, eh.
So unajua anything can happen. I remember kuna story ya msee alieka inaitwa nini, alieka book launch, amepata na alikuwa ametafuta hall bigi. So vile alieka hiyo, akaona saa watu watokei, na wase walitokea tu ni mabeste wake wa TikTok na familia yake. Najua alikuwa sijui around 5 something hivyo, na ikabidi saa tu atoke kwa hiyo hall kubwa arudi kwa hall ndogo.
So dunia ilimwambia oya tulia.
Kwa sababu
Acha kukimbia tamaa kwanza.
vile alikuwa na expect wase wa kukaa, na mwenye tu alikam ni vile alipost TikTok, mabeste wake walikam na familia yake, na kama ma TikTok friends wangekuwa, ingekuwa tu mafamilia yake.
Kwa ni family pekee.
So we expect anything in life. Ndio nasemanga if you're not appreciate, appreciate yourself.
Sure.
If people don't encourage you, encourage yourself. If people don't push you, push yourself. Na nige wacha kukute kama unasonga. That's the main secret in life.
And then seeing this ili remind, eh? So najua obviously napenda kuongelea unapatanga it must be triggered. There's this friend of mine whom we always talk sana. Sasa utapata we make a phone call, we're on the call tunaongea nani nani nani. I always invite him to our events huko hivi za website, and then he's always like, nah, I feel like your event is boring. Unapata, so I cannot come. And na kwa like, okay. I share him our link ya Ghetto Vibe Park hapa hivi aone. And then he's always like, ah, bro, unanisumbua, unatumia hizi mavitu hata wasio that wasioni. So the other time tukiongea naye nikamwambia, and then you expect siku yenye nita make it, siku nita make it kama Ghetto Vibe Park, and then you come and I give you support. And then he was like, yeah, mimi sinanga hiyo roho, si lazima mtu akusupport na nini na nini. And I was like, with me, I'm this kind of person mwenye if you supported me when I needed you, trust me, I will be there for you. But the moment you did not support me when I needed you, you are out of my picture. And then it's like, no, you should have a heart, you should not do so. And then I'm like, haiwezi fanyika. Ndio the same case na huyu msanii. Huyu msanii akikam kuhit akuwe msanii mmoja mkubwa mbaya sana. Ni hapo unasikianga wasee wanaanza kusema huyu msanii ako na madharau. Unapata huyu msanii tulikuwa naye hapa hivi na and in real sense they did not give him the support he needed while alikuwa kwa ground. I don't know what is your take.
And that's true. Unaona kutanga so many artists. Ukiangalia hata show ya Ben, ni Ben mwenye alikuwa Sauti Sol, akiweka show kama Sauti Sol akiweka show, kama una sijui pesa ngapi huwezi ingia, na ni reality kwa sababu imagine walianzia hapo kama msee, unaniget, hakuna msanii wa support, so nataka wafika hapo ati nini?
Hawezi ingia. True, true. Ati sasa usupport automatic.
I know kama una do enda home.
We acha.
Ndio hiyo bro, kwa sababu msee ni kama tu saa hii vile ghetto ina move, unanipata?
We acha.
Wasee wanaongea kuongea, wasee wanafanya nini, alafu fike pale atunaanza ati watu wakuje tu wapige tu show ya free. Haiwezi make, unaget?
Mimi na kwa mimi kupatwa itakuwa ngumu walai.
So
Ai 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 ai.
unakuta kuna vitu tu zinafanyikanga kuteach ya kwamba kuna kitu inaitwa value, kwa sababu you paid the price. Unanipata? Pale msee ako sahii, hata ukiona msee ana au Sauti Sol, huyo Ben, ni Ben, si ndio? Si Ben, inaitwanga jina yake.
Nani Benson?
Eh, ni Bensoul. Ah, kuna huyo mwenye alikuwa kwa Sauti Sol wakasplit, kila mtu akaenda njia. Huyo mrefu, eh, huyo kipara anaitwa si kipara,
Mgani unaongelea Kipara? Eh, we Kipara. Eh, mwite tu Kipara. Bien. Kipara. Eh.
hiyo language si mzuri.
Ah, no, si anajitanga Bold Men Association.
So oh, so nakutanga by the way, kwa sababu show yake by the way watu wasemanga wako very expensive and get, na ni kwa sababu hao si walipay the price.
Eh, so
Usione mseto amefika pale ana hit, unaona tu aliamka tu asubuhi hivyo. Yeye aliweka show kama huyu msee ameweka show na kula msee anatana hapo. Unajua hata msee hiyo hata hivyo ile kuchanga ndio ifike tu ya PA, ndio ifike tu ya lori, ndio wasee wa cup na wasee wa kutana hapo.
Ame express. Si ndio sasa? Eh. Eh.
Unanipata?
Eh.
So lazima tu mlipie price.
I just have
Inakuanga tu hivyo. Unaona kutanga wasee wanasemanga ati wasanii ni wa pride. Si pride. Ni value.
ama hatu asikia msichana kwambia ati tajiri ako na kiburi na nini.
Hapana, hapana.
With me I won't always go with that nini.
Ni price. Msee amelipia price huku kuja tu hapana.
Ufanye kenye unafanya. And then what I know in this life, you must invest in everything.
Yes make.
The same way una invest kwa biashara, una invest kwa family, you also have to invest kwa friends. Usikuwe na friends wenyewe ni liability, kuwa na friends wenye ni asset. Mwenyewe today I will invest on you Ochola, and tomorrow in case I need you, you invest back. Si ati wale wenye wako tu pale kwa sherehe, time ya shida we hawako no liability. And your worth will really determine who you are. Ndio unapatanga tajiri atakaa na matajiri wenzake, ndio worth yake izidi kufika pale maliko. Sijui kama nipata ndio iko pale.
Nakupata.
Huwezi pata tajiri atakaa na maskini. Worth yake itaenda.
Itaenda down.
So always invest on people who will invest back on you when you need it. Investment muhimu at the end of the day. And to this msanii, usiai give up eh.
Yes, ndio hiyo.
Usiai give up. Endelea na hivyo hivyo na hivyo hivyo, na next time I know you are watching us live right now. Next time ukiweka vitu kama hizi, holas, sisi tutakaa na mugi yetu mbaya sana, we come, we give you support venye nafaa.
Ndio hiyo.
You should find new friends at the end of the day. Keep the two friends you have, those are friends worthy of keeping, and find another friends, another one, do away with them. Hawasaidii, hawasaidii.
Ah, saidi.
Na hivyo hivyo bado kwa usanii. The other time ni on Saturday tukiongelea Liam Payne, unakumbuka tusema alikuwa amepass na nini. So there's this thing he was really really advocating for. Alikuwa anasema, in quotes, famed songwriter says under 18 should be kept out of the music industry. So sio Liam Payne alisema, it is another ndio alisema following the Liam Payne's death and so many others venye imefanyika. Na alikuwa anasema hivi kwa sababu unapata wasee wanaingia kwa fame wakiwa wadogo na nini na nini, and at the end of the day a good percentage of wao ina affect in terms of mental health. Wanaingia kwa drug and substance abuse. Hata tukicheki Justin Bieber, ile song yake yenye alitoa the other time hiyo I'm Sorry, akisema baadhi nyinyi mnachukulia kama star, mjui mimi I'm still a kid, I can still make mess. Kwa sababu alikuwa anasema yeye ange make mess, dunia mzima ingemcriticize, lakini mtu rika yake ange make the same mess, basi angesema ni mtoi.
Ah, huyu ni mtoto.
You see such a thing na nini na nini, haiwapatii ile time yako ya ku grow up. Na I've seen so Americans na nini, they are like, inafaa to introduce your law. What is your
It's a good thing. It's a good thing because kama uliangalia story ya Diddy vile alikuwa anafanyia under 18 because of fame and everything, ni something ya kwamba wamekuja kurealize ya kwamba it affects so many children. Unakuta kwa sababu mtu anakuja kwa fame bado hajakuwa prepared psychologically, anakuta kila msee anamjua, so lazima kuwe careful kile anafanya. Unajua mtu saa zingine ana mess up vile Jesse alisema, so unakuta ya kwamba kuna vitu mingi kwa sababu mentally hawajakuwa prepared.
Anything can happen. Unaniget? So unakuta hizo ma criticisms Na hizo cyber bullying nini nini hawezi handle vile mtu mwenye ako 18 and above anaweza handle.
Criticism na kila kitu.
And I feel that is good kwa sababu tena also wanakuwa sexually abused, sexually harassed. So unakuta hata wengine ukiangalia wanakuwa forced kufanya vitu zingine because of fame.
With me, I wouldn't prefer to the hiyo direction because I believe to keep kwa na hiyo direction, so many talents will be zimad. Itazima mbaya sana. What I would prefer, at least wangefanya, now that they know this is the situation at the ground, they should come up with better ways of kusaidia wase. If we have a good role models, good mentors wenye watasaidia waseme inafaa kuwa A B C D E F G H, not only to the songwriters but also to the actors. Pia tunapatanga pia watu hii wako the same same, you see. So tukipata wase, tukipata wakiweza put in strategy yenye inaweza saidia ku bring out the star, kwa sababu tukiweka that late 18 na nini na nini itakuwa imedim so many. But wakifanya venye China wanafanya, China we got so many nini wale kidogo na nini, but they still like the I don't know aje BTS. Have you heard of BTS? BTS in China. BTS in China walianza wakiwa way way much less, wakiwa wadogo wadogo mbaya sana, but because wanajua hawezi sahau culture na everything ya China. Kuna venye hadi huko hivi wewe kama msanii hawezi vaa venye unataka kuvaa, hawezi imba venye unataka kuimba, kuna lazima uko unaimba nani nani nani. Now that hadi venye walifika at least 18, China tunajua ikifika 18 lazima uingie NYS ya huko, National Service ya swali kamkuingia pale 20, kwa sababu they were really making good good good, good amount for China, for hiyo huko hivi China maana wa Korea huko. So you see, so hadi saizi venye tunaongea hivi waliacha kwanza usanii, saizi wanasam hiyo NYS, wanamaliza next year 2025, then wakam waendelee. Tukikuwa na such strategies za kusaidia hizo upcoming, hakuna haja ya kuweka mna hiyo law itakuwa ime nini, acha tu mtu afanye nini yake, kwa sababu tukiweka hiyo law utapata imefungia hadi ma actors ni nini ni nini, na hizo zitakuwa dim.
I can hear you.
You can hear me?
I can hear you.
Eh? Si sawa?
But you see, China is totally different from Europe. Europe have been exposed, so such such law cannot.
Mbaya sana.
I don't know if it can be possible to be put. But really,
Ah, sio kwa hiyo NYS, but if they just find appropriate mentors, appropriate nini wenye watakuwa at least wanaforesee, and then dunia ya think like kama wasanii wenyewe, like artists wenyewe waanze kusensitize the world, the fans themselves, wajue juu at the end of the day bado huyu ni mtoto na nini na nini na nini, you have to be treated na nini.
What I can be able to say ni ya kwamba if a child ama mwenye ako under 18 ako fame na musician and everything, my point ni ya kwamba yes, akuwa anaimba but akuwa away from social media.
Yeah.
That's my point, whereby kama ni comment ama nini asikuwe able kuziona.
True.
So mwenye anaziona ni manager mwenye anammanage, unaniget, ama the parent and everything.
Ama hata yeah.
So kazi yake ni kurelease song and everything nini nini, na akifika at the age whereby anaweza handle vitu, so anaweza kuwa sawa.
Na hivyo hivyo
But unakuta saa hii ndio hii bado yeye ndo anahandle, anaona comment, ana reply, so inakuwa even more traumatizing than ule mtu mwenyewe, kwa sababu unajua kuna watu wengi huku nje wako fame na get, but hao wanaona tu ni kitu normal, kwa sababu yeye anaenda tu kwa studio anapiga shughuli, ajui vitu ziko aje, ana shughuli mazoea yake ya shule nini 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 nini, mkiongea hata hayuko rada, kwa sababu labda parents wake ndo wana manage social media.
comments na nini, traumatizing. Anamalizia shule, wana manage social media.
Sasa so hizo ma cyberbullying haimfikii, zinakuwa shuttered away.
I think yeah, zinakuwa shut away from. Now those are the strategies that you need to come up with, kwa sababu hata unaonanga ukianga TikTok, unaonanga kutoka kwa imeandikwa managed by an adult, unajua huyu ni mtoto, but an adult ana manage na nini, every other thing na nini inakuwa manage na hivyo hivyo.
Ndio hiyo inakuwa manage.
Na before tuende sana, our heart goes out to Kahawa West. You saw the building that collapsed.
Yeah, true.
Was it on a Monday ama Sunday? Yesterday, if I'm not wrong.
Yesterday, yeah.
Our heart goes to the residents of Kahawa West.
Some people died.
Yeah, I think, but I was told they were warned. Nilikuwa na mali. What's not happening? I was told I was told the residents of that building, they were told to
Mhm. Let's continue.
evacuate. Evacuate. I don't know kama ipata they were told to evacuate na nini. Okay, ukishughulikia na hiyo shida mitambo, I'm really sorry guys. Let us see if we can get it back. We good?
We can continue.
Yeah, we can continue. So they were told to evacuate early in advance. Lakini sana sana sisi kama Wakenya na nini, unapata number one, mnadhulumiwa.
Oh. Mnaona ni kama mnadhulumiwa.
Number one, the building itself haikuwa ina fit exactly. Ukiona ilikuwa imeandikwa NCCG, watu wa lands na nini walikuwa wameweka X. It was unfit hata before residents waingie.
Ijengwe.
Unapata, na kwa sababu ya hongo kama kawaida tunasemanga Kenya yetu nchi ya kitu kidogo, nchi ya watu wadogo, ukitaka chai huko sasa. So waliingia na kwa sababu mwenye building alijua ni fit, akaiweka X, akapaka rangi, akawanga venye anafanyanga.
Akapaka rangi akaendelea vile wanafanyanga.
And then now that waliingia kuishi na nini na nini, so yesterday building ilikuwa inacheza che, but walikuwa the victims were told sasa itabidi mto, but I don't know what happened, wako wametoka na nini na nini.
Watoke.
So hiyo yesterday na hiyo hivyo hivyo, kuna wenye walimanage kutoka, I believe kwenye alibaki, I'm not don't have a clear nini, but our heart goes to you. I'm really sorry kama kawaida.
So
Away from that,
niliona nikaona vile hey, I was kale ile mchanga kwanza ilianza tu hivi wakasema, hey, hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda.
hiyo bill venye ili crash with me
Oi. Na ikaanguka tu once.
I saw umecheki venye ilianguka hivyo once, and then I was like, kai, hiyo kuna mtu ako ndani.
That was my prayer.
I hope there's nobody mwenye alikuwa ndani.
Not
I hope hakuna mtu mwenye alikuwa hapo.
but if they were warned, if they were told.
They were told to evacuate.
So unajua sometimes ignorance ndio inatumalizanga sisi kama Wakenya. Mnakuwa warned, mnaambiwa na wasio wahami.
With me kitu imenipatia phobia hadi sijui unajua naishi kwa
Kwanza
I'm like wewe, but ni sawa tu, ni God mazee.
so and nowadays unakuta building within 30 days building ishamaliziwa, unakuta usiku na mchana inatengenezwa, hakuna time, si ndio hizo, hakuna hata time.
Natengenezwa. Si mimi nakwambia hizo zile kwa ile X ya red
Unajua siku hizi si kama kitambo, msee mwezi mmoja tu anamwagia maji bro, mwezi tu moja ishike fiti material, unaniget?
ishike fit na material ni quality, material ni legit na kila kitu.
But siku hizi wanaona tu kidogo sha wanaendelea second floor, third floor.
Si ni kama vile fulani iko hapa juu kona. Inajiita bet something but something hapo juu kona hapo kwa umecheki Pakanjo opposite kuna hiyo building iko pale. Ile building unajua tengenezwa usiku. Ile inakuwa imewekwa X. So kila siku ukikuja asubuhi unapata imesogeshwa juu something new, na venye imekaa it's very unfit na it is soon to be a residence wale watu wanataka kuishi na biashara.
Imesongeshwa.
I'm always like wow, na wasi watahamia ndani.
So kuna vitu zingine ni sisi wenyewe ndio tunajiletea. Kama tumeambiwa tuhame na tuhami, sasa that's another thing.
That is another thing.
Alafu sasa landlord ataka achukuliwe sheria kwa sababu
Landlord ni bazu bana, landlord ni deep state. Utajua aje anakula na serikali pale hivi. Unaona hizo standard vitu zenye zinafanyika ndio unapata
hata unaweza kuta ni MP hiyo hizo plot.
ya MP fulani ama kitu yenye hata unapata umeongea but nothing is been be taken into consideration.
But may their soul rest in peace and we give our condolences to the families and the residents.
Rest in peace for those who are in condolences, and then we are really sorry for what happened. Sasa hao sisi tumekimbia hadi Japan. Do you know that married couple in Japan they sleep walalaki kitanda moja?
Nani?
Married couples in Japan wanalala kila mtu kitanda yake, kila mtu analala kitanda yake. Did you know that? Huko unajua. Nakwambia nakufunzanga vitu mingi. Nakufunzanga vitu mingi. Eh? They sleep, eh? Bibi na bwana hawajaruhusiwa kulala kitanda moja, kila mtu kitanda yake.
And how wana reproduce aje?
Sasa hiyo wakitaka reproduce they make an agreement, maybe we are going to have sex na nini na nini. Then unapata, and this one it really brought me back to our days huku Kenya, ile time yenye ulikuwa unapata mwanaume ako pale na nyumba So anachagua anaenda kufanya vitu zake, alafu hadi kwa nyumba yake akilala peke yake, kila mtu analala peke yake. Yeah. Sio, si I think tumesoma hizo vitu history na nini.
Oh, hizo za malo polygamy. Polygamy family.
Hata si polygamy, tunapata msee hata kama msee kwa bibi moja, kila mtu anadoze. Bwana alikuwa anadoze kwa nyumba yake, bibi anadoze. Wametengeneza kahati yake hapo kando ya nini, kila mtu anadoze kitanda yake. And then I was like, wow, okay, kumbe it also happens in Japan. And these are the 10 reasons why they sleep aside. Reason number 1, addressing sleeping related issues. Addressing sleeping related issues. Yes, sir. And where is my video? This is what it is. So, one of the most common reasons for couples sleeping apart is to address sleeping related problems that can arise during the night. Issues like snoring, kungorota, restlessness, parasomnia, frequent trip to the bathroom, and incompatible sleep schedule, and disrupt other partner's rest. Unapata? So ndio maana kila mtu analala kivyake. So basically basi in China kila msee anaona kitanda yake, be it siblings, kila msee kitanda yake na nini na nini, ndio tusisumbuane. Sijui unasemaje kuhusu hiyo?
Yeah. To me, maybe it's the culture, and you see something new to us, maybe, but to me, it doesn't work.
Bro, mimi nililala na nini alikuwa anangorota.
Kazi nama nani?
It was my friend. Na that snoring was really disturbing me, eh? Sikuwa naweza doze, ilini keep up all night. Unapata? So akisema hizi stuff najua, and then me being the person mwenye anapenda ku visit bathroom frequently over the night, na venye natembea kama nimefunga macho na kanyaga tu ouch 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 ouch, you see. So reason about for me it makes sense. Iko tu sawa.
But it makes sense. But my question is, you see, but it's that, but you see, couples, there's something that you be comfortable with your partner. Si ni sawa? Mi nasema tu si ni sawa.
Si anacheka.
Kwa sababu unajua, you see a friend ni ule msee, si ati atakuja aende, unaniget? But you know partner ni ule mwenyewe before hata muingie ni mtu umeanza kumzoea, si ndio? Alishaikuja kwako akafanya hizo vituko akangorota, ukasema hii kungorota hii nitakaa nayo for all my life.
Iko sawa. Hii kisiagi, hii kigele ya kisiagi inaguruma na hivyo hivyo.
Hii kisiagi inaguruma, mimi nitakaa nayo. You see, but in couples it makes sense. Unanipata? But you see, but couples ina make sense.
In friends makes sense, but in couples it doesn't. Kwa kilala side.
Nini?
Oh.
Oh, kulala aside, a friend is okay.
Kulala aside. A friend is okay, but couples it doesn't make sense.
But a couples, it doesn't make sense to me.
So, reason number 2, demonstrating love in different ways. Sasa reason number 2. Na hii inasema sleeping apart doesn't necessarily signify a lack of love or emotional connection. Connection. In fact, couples who sleep separately can still demonstrate their affection and commitment in various ways throughout their daily lives. Simple gestures like holding hands, complimenting each other, or spending quality time together can reassure their children and others around them their bond is strong. Hizo vitu zote.
Kila nasema hii inakuanga a stage of relationship, unaniget? Maybe mnasema ya kwamba you don't need to have sex before get married, unanipata? Ndio unakuta kuna hiyo spending time together, unaona, complimentary, unaona vitu kama hizo, kwa sababu hamjafika stage ya sexually intimacy, unanipata?
So pale mko bado courtship.
So hapo alafu tena hapo hizi vitu unaona hizi courtship hizo, but hizi sasa to me it doesn't ati show more love. Mi naona ina make you people to be away, unanipata?
Strangers.
Kwa sababu being together ina making msee, unanipata? Hiyo bonding ndio inakujanga mpaka unakuta msee Ako na ile unakutana msee hata kama ako na hasira, lakini be yake akuje amhold, amfanye nini, ametulia.
Anatulia.
Mtu kama ako na stress anajua, unakutana couples anajua, ah, huyu ako na stress, najua vile nitamfanya in a very 2 to 3 minutes msee
Lakini sinafaa unajua vile like wakilalia side at least wanamisiana, then wanakuwa na hiyo urge.
nini Kumisiana misiana in the same room, bro.
Because number 3.
Different, different, different bed. It doesn't make sense.
Number 3.
Kumisiana ni ile muone msee, unanipata? Msee hayuko, but ukiniambia ati a different bed ati mtamisiana, hakuna hiyo.
Number 3. Number 3.
Hiyo ni ujinga.
Number 3. Resolving conflict and reducing resentments. Resentments. Hii inasema sharing a bed can sometimes lead to conflict arising from different sleeping habits or a disturbance during the night. Over time, such conflict can build resentment, affecting the overall relationship dynamic. Hiyo za like oh, msana ngota daily. Unaweza kuboeka na yeye. So hiyo inaweza kuresolve hiyo nini, hautashinda umegombana ama nini. Hautaboeka na partner yako.
Hapana. You see, me I always say the reason why mnakaa kama couples ni kwa sababu uliona their character na ukasema huyu na anga yake mi nitaihandle, unanipata? Mimi na hii hasira, na ushaiona wasee hata unashindwa huyu na hii hasira yote mzee anaweza kaa na mzee na mzee bado ako kwa 10 years, ni kwa sababu huyu asham accommodate, unanipata?
Ashazoeana. Yeah.
Hiyo conflict anajua vile anaihandle, lakini ukiniambia separate ways, hai make sense. Hii ni hawa watu marafiki, best yako naambia wewe doze huko, mwanaume mwenzako naambia doze huko, doze kwa kitu wewe, hata unakuja
Ndio kwa kitu. Acha kunipatia stress. So with me
kwa sababu ya maboys inaweza leta conflict, unanipata?
basa
Maboys inaweza leta conflict.
unaweza mkanyagi but wewe umekula ngumi. Unapata?
Unaona, lakini ati kwa couples, it makes sense.
With me I'm like you guys are the same room. But sasa kila mtu ako na bidii yake.
It makes sense.
Number 4, preserving intimacy and romance.
It doesn't.
Kenye nilikuwa nasema. Sometimes may fear that some may fear that going to sleep in separate beds might lead to decline in intimacy, but research suggests otherwise. Couples who sleep apart for the purpose of better sleep have shown to have no less connection than those who share bed. Intimacy in relationship is not solely dependent on the physical aspect of sharing bed. Emotional connection, mutual respect, and communication play a significant role in preserving the enhanced intimacy. So hawa si wanatoa ile aspect ya kudoze pamoja na nini, wanasema provided you guys mna communicate fiti, mko emotionally connected, bado intimacy itaendelea tu inaendelea.
It is beyond even communication. Intimacy.
Mimi na feel hapo hivi kwanza nile kwanza kwa unadozingiza pata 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 pata. It's just like ukipata wewe mama uko just like, oh, I've really missed it.
Wapi na mko the same room, bro.
Ah, in terms of you ku hold each other na nini na nini.
Do you know?
Msi unaweza kuwa kutu mwezi mzima unapatiwa tu siku moja. Juu mna doze kando.
Do you know? I know. Kwa sababu imagine unajua you cannot control sexual feeling especially for couples. Unanipata? Kwa sababu remember huyu labda unajua couple moja mkilala dose moja ikishikia hapo mnamaliziana hapo. Unanipata? So imagine huyu ako huko bed huko ndio mkuje muagree before muagree sijui nini nini, it doesn't make sense.
Individual privacy and independence. Sleeping separately can provide couples with some sense of individual privacy and independence, which is essential for maintaining a healthy sense of self within a relationship. It allows each partner to have their personal space, fostering a stronger sense of autonomy and self-fulfillment. Ama nimalizie. This in turn can lead to more contentment within the relationship, as both partners are more likely to feel respected and supported in pursuing their individual interests and needs. So wakilala kando at least wewe sasa uko hapa, mama akilala kando, at least kila msee ata feel like ako na ile self for growth, self growth na nini, watakuwa kataa kuwa Mama anataka kwa then mtasapotiana na nini na nini, at least inasaidiana.
Hao ni Japan.
Japan, we are talking about Japan. Then wakuleka Japan.
You see, the Bible says here that when you come together, you become one flesh. So it means growth ina run kwa kama ni personal growth, mna grow pamoja because you became one flesh. How does it make sense kama unataka personal growth yako na your couple? Unanipata? Kwa sababu Ungekaa kivyako.
Ungekaa kivyako basi. Celibacy life.
Kwa sababu the reason why mmekuja together ni kusaidiana, kwa sababu in one or another you need your couples in growth, kwa sababu kuna point utamhitaji ya emotional support, encouragement, unanipata?
Unaona hivyo hivyo.
Kwa sababu uko peke yako hai make sense, kwa sababu mmekuja pamoja ili kusaidiana. Unakutanga watu wanakaa pamoja mpaka wanafanana. Why?
Wana kama twins.
Wana kama twins.
Reducing sleep disturbances. Eh? As couples age, they may develop various sleep disturbances due to health or physical conditions changes. Separate sleeping arrangement can help mitigate the impact of those disturbances on both partners. For instance, a partner with sleep apnea, hiyo sijui ni nini? Apnea. What is apnea? Sasa sleep apnea.
Apnea.
Sleep apnea or other sleep disorder might be less disruptive to their spouses sleep if they sleep in separate beds or room. This can lead to better rest for both partners. Hapa hivi, unajua, once I was dating and then mama anataka umcuddle siku mzima, umeshikilia mkono, mkono imechoka, but hataki kusikia. With me, ina make sense. Where those to kivyako, I feel like, ah, easy. Unapata? Ataka tu alalie mkono pale hivi siku mzima, unaambia mkono imechoka, hata imeganda, hataki kuelewa. Uko tu za like, ah, msichana disturb my sleep, eh. Yeye amelala fiti, iwe comfortable, lakini uko wewe hujadoze because unaumia. With me I'm like, kuna tu watu wanasumbuanga tu, literally wanasumbua tu.
Hapo mimi sina.
Wanasumbua tu.
But at the end of the day, hizo vitu zote, it doesn't apply for couples. Unapata? Hii vitu wanaongelea ina apply when you're in relationship, when you're in courtship, one get. But someone who is married, you have become one flesh. So this all this doesn't add up, doesn't to them labda ina work, but to us it cannot. We are Africans.
Sisi haiwezi.
We are Africans.
Managing different sleep schedules. Jamaa kama anadoze kivyake. In many cases, couples have different work schedule or personal routines that can interfere with each other's sleep pattern. For instance, one partner might be a night owl, while the other one prefers an early bedtime. Sleeping separately allows each partner to adhere to their preferred time sleep, preferred sleeping schedule, promoting better sleep quality and minimizing disruption to their natural sleep rhythms or rhythms.
Tena Japan.
They are proving, wako na evidence. Evidence yao ni ya Mutuse. Evidence yao ni ya Mutuse. Mutuse, can you? Eh? Evidence yao ni ya Mutuse. The other thing, avoiding conflict over temperature preference. Temperature preference, eh? Kuna ule mwenye atataka fan na kuna mwenye anasema kuna baridi, na naona kuna joto, so hizo vitu.
Hizo vitu zote za Mutuse hizo.
Hizo vitu. Number 9, enhance emotional well-being. Sleeping in separate beds is crucial for emotional well-being and can contribute to more peaceful and unajua fanya hivyo na to distract. Restorative slumber. Hiyo sijui ni nini. Unasikia kitu, unasikia kiama kwake inafanyika. Restorative slumber. Better sleep can reduce sleep levels and improve emotional regulation, resulting to in a harmonious and satisfied relationship. Ukilala kando na mama hivyo hivyo, emotional Well being. And last but not least, respecting each other's boundaries, right? Boundaries.
So
Ya hata kuna jani nisome hiyo ndio nilikuwa nimeandika.
So how can you respect one's boundary and your couple? But you can be able to try. Come and tell us how it
Ah, with me it doesn't make sense kwa sababu hata bado ukilala on a separate bed, bado kama msee respect boundaries zako, bado atakuja tu kukusumbua at the end of the day.
But what you can do, you can go and try and then come and tell us how it has gone.
With me, easy, easy, easy 10, easy 10 evidence zenye tumeletewa through. That's why you guys are a couple, eh? You have to sit down and say, "Babe, ABCD hainibambi, maybe if you can work on it and try to change." Yeah, kama niambie, "Babe, ABCD." That's why you are a couple, eh? So anything yenye kubambi inafaa useme, anything yenye bambi inafaa niseme, then we come and see mahali utapata a balance at the end of the day, because that is running away from your problems. Sijui kama unanipata?
Nakupata.
Eh, my babe anangorota chalale master bedroom. That is running away from the problem.
Problem.
Come help solve that problem. Unaona? So easy.
Sasa kama wote wanangorota?
Wanasumbuana. Wanasumbuana wote.
It makes sense.
Wanasumbuana wote. So you see, so those are the reasons as to why. Mimi na jamii venye vile hivyo nikasema, "Wow, now this is Africa." Then after to go through all this, and then I was like, this is definitely not our culture. Our culture was kila msee alikuwa polygamous, kila msee na nyumba yake. Ah, leo leo bwana anachagua mahali ya kudozi.
Hiyo maana hiyo sasa Hiyo it makes sense. Unaona kwa sababu kila mtu huyu ako na kila nyumba, unaniget?
Ya, yake.
Alafu before ufike huko, hiyo intimacy unaona nikipata huyo, unaona nipata hii kitu, lakini the same house at different Doesn't,
Sasa anachagua mahali ya The same are different. What? Yes, sir. I am being reminded to remind you guys, our beautiful, beautiful, beautiful viewers. Thank you very much for all of those who are joining us right now. Sasa DJ Ramza nimekuona pale hivi, Chitai nimekuona, Aboni nimekuona, Felwa PH karibuni tena sana, mnasema ina the area au siwezi lala kando na bibi, mali ni yangu, mbona lale kando nayo?
Tricky.
Such a thing tricky, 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 tricky. Walipata hizo vitu zote and karibuni tena sana. So I am being asked to remind you that votes are still ongoing. Tunaendelea kuvote for the Battle King.
King.
As we all know, the other Sunday, not this Sunday, the other Sunday, there was a battle between King Kelly Tanteko na AVM. Ni sawa. Na votes zinakam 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 na tutakuwa tunazifunga Saturday ili tukuwe na ample time ya kuhesabu kila kitu Saturday, to compare notes na Iceparks TV na Barafu TV, then we come up with the best on Sunday. This Sunday, remember, tuko in the area pale VCDF. Make sure una turn up kama ucheki wasanii. Hiyo siku ndio tulikuwa tunasema Battle King himself, Overpin Periro, atakuwa ana battle na winner. Tuone kati yao si wawili ni nani mjitu, au sio?
Nani atachukua?
Na pia the other thing I've been reminded is that maybe my CEO will take it over. Madison. Take it over. Neke.
We are bringing a very good news to our people that Madison Group offers the best insurance to our people, especially when it comes to life insurance, when it comes to investment, when it comes to retirement, when it comes to a car, when it comes to mambo na loans and everything, it comes through. And what I love about Madison is it is built in Kenya, Made in Kenya.
Made in Kenya.
Yes, and we have our own financial advisor who is Kasiti Kasiti, known as
Hebu tupatie jina yake official. Unajua tunataka Kasiti Kasiti. And then And then I remember venye nimesema Kasiti Kasiti and then nikiwa kwa street.
Rael Ekumba. Rael Ekumba.
Kasiti Kasiti uko sure anafanya insurance? No, her real name is Rael Ekumba.
True.
Yeah, Rael Ekumba.
Ekumba.
Let us be official for once. We are used to call her Kasiti Kasiti stroke Mama County.
Mama County.
Yeah, because she really does a lot to nini huko hivi, anatupatia advice and everything to Ghetto Vibe Park. Ni sawa. Yeah, so make sure if you're not insured, make sure you are insured through Madison Group. Au sio? Make sure uko insured venye tu CEO amesema, health insurance, school insurance, life insurance, property insurance, Everything and everything, make sure uko insurance, property insurance na mambo na business insurance na kila kitu, au sio? So tukimalizia malizia, today I'm going home early, eh? Najua you guys are used sitting here for one hour na nini na nini. It has been a pleasure having you guys around. Thank you very much. Make sure, remember Ghetto Vibe Park, it is one of the greatest TV station that has ever been in not only in Westside but the entire The entire world.
world.
Sasa if you have not subscribed, make sure you have subscribed. Make sure you have liked our content. Make sure you have shared our content. Now usisahau kucomment. Make sure ume comment. Fanya hizo vitu nne, vitu tano ya mwisho, make sure una ring your bell ndio upate notification ukienda live. Number one nimesema subscribe. Number two, like. Number three, comment.
Comment.
Number three, Share.
share.
Alafu last but not least, ding ding that bell, au sio? Kwa sababu Ghetto Vibe Park brings you hot hot contents. Sasa let's chat hapa hivi. Je, unaweza lala kando na si amesema hiyo ni ndoto, stori za jaba. Stori za jaba zi si sawa, utaipata kwa Let's Chat, au sio? And then the other thing yenye utapata ni gani? Vibe Mtaani. Pale ndo tumesema enda ucheki King Kelly Tanteko, West Beast na AVM pale hivi wakibattle, utuambie ni nani ndo mkali. Vote, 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 vote. Voting closes on Friday midnight. The other thing tuko na
Endelea, bado najaribu kuona.
Interview session stroke my story session, au sio? Pale hivi unapata story moto moto kama CEO alikuwa amesema kuna mtu aliita launch ya book yake, watu watano wakakam, au sio? Hii story utaipata pale hivi. Udaku segment, wasanii wanapigananga mangumi huko hivi. We Malo karibu avalwe valwe avalishwe valishwe pale hivi, kama unaweza udaku one what is happening kwa community. So my final regards, you guys have a wonderful rest of the evening. Wale wenye ni usiku, have a good morning kwa wale ni mchana, and have a pleasant evening. Si sawa? I am over now. I don't know kama kuna kitu ya kusema watu. We are done. So thank you very much. Bye bye. Let us meet on Saturday. Kwa herini.